Members na CEOs wa mashirika ya serikali ambao wako hapa leo. Nimewaomba wasimame tuwatambue. Wamekuja kwa wingi, asanti sana. Pia niwajulishe PSS ama makatibu walio hapa, nikianzia na PS wa Wildlife Sylvia Museya, asimame tumtambue. PS wa Culture, the Arts and Heritage Umi Bashir, PS Constitutional Affairs Judith Pareno, tumemtambua. PS wa Irrigation Ephantus Kimotho, PS Kello Harsama wa ASALs, Arid and Semi-Arid Lands, na PS Michael Lenasalon, PS wa Devolution. Kabla sijaalika Prime Cabinet Secretary atujulishe mawaziri wengine, nitasema maneno mawili tu. Ya kwanza, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kukushukuru kwa sababu ya yale mawaidha umetupatia katika hii safari ya Amboseli. Umetembea na sisi, umetuonyesha umuhimu, na leo tunasherehekea ushindi wako, kwa sababu hakuna mtu mwingine dunia hii angekamilisha yale umekamilisha. La pili ni kusema Maa Cultural Festival ni shughuli ama sherehe ya muhimu sana katika sekta ya utalii. Na kwa sababu tumeona kwa miaka mitatu hafla hii na sherehe imekuwa vizuri kabisa, tunaonelea tuisajili hii sherehe ikuwe an international event. Na kwa hivyo tunaomba tuweze kujua kalenda na tarehe na mahali sherehe itakuwa mwaka ujao, tujue mapema kabisa ili tuanze kualika dunia yote iweze kuja kujionea haya maajabu ya kusherehekea utamaduni na desturi za Kimaa na Kenya kwa jumla. Kwa wale wanasema Kiingereza wanasema a community and a country that celebrates its culture will never become an endangered species or an endangered country. And I want to thank the organizers and everyone for this celebration. Your Excellency, umenipatia ruhusa kesho niende kule Riyadh kuhudhuria UN Tourism Executive Council and General Assembly. Nikifika hapo lazima niwaeleze Maa Cultural Festival ina qualify to be recognized as one of the UN Tourism Cultural Events. Kwa hayo machache, ningetaka kumwalika Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Musalia Mudavadi.